إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بالدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك أن نكون من أصحاب النار. عباد الله، فأوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون، لأن الله سبحانه وتعالى قال إن للمتقين مفازا. Ndugu zangu katika imani, nahusia vile vile kuhusia nafsi yangu kuweza kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani ufaulu haupo isipokuwa kwa wale ambao wamemcha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuyatekeleza aliyoyaamrisha na kujiweka mbali na aliyoyakataza. Khutba yetu ya leo unwani yake inasema innahuma la yu'adhaban, innahuma la yu'adhaban, hakika ya hawa watu wawili ni wenye kuadhibiwa. Na unwani hii itakuwa ndani ya hadithi yake Mtume sallallahu alayhi wasallam iliyopokelewa na Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala marra an-nabiy sallallahu alayhi wasallam biqabrayn faqala innahuma la yu'adhaban wama yu'adhaban fi kabirin amma ahaduhuma fakana la yastatiru min al-bawl wa amma al-akharu fakana yamshi bin-namima. Ndugu zangu katika imani, Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma anatusimulia ya kwamba Mtume wa Allah sala na salam ziwe juu yake amesema marra an-nabiy sallallahu alayhi wasallam biqabrain, alipita Mtume wa Allah sala na salam ziwe juu yake katika makaburi mawili. Faqala, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam innahuma la yu'adhaban, hakika ambao wapo ndani ya makaburi haya mawili ni wenye kuadhibiwa wakati huu. Ndugu zangu katika imani, akasema wama yu'adhabani fi kabirin, na wala hawaadhibiwi kutokana na madhambi makubwa. Na katika riwaya nyingine wama yu'adhabani fi kabirin innahu lakabir, na wala haadhibiwi kutokana na makosa makubwa, bali ni makosa yaliyokuwa makubwa. Almuradu fi hadha alkalam annahu laysa bikabirin fi nadhari nnas walakinahu kabirun wa adhimun inda Allah. Makusudio na madhumuni ya maneno haya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema wama yu'adhabani fi kabirin innahu lakabir, na wala haadhibiwi kutokana na madhambi makubwa, bali ni madhambi makubwa. Bimaana Hayo madhambi ambayo anaadhibiwa kwayo ni madhambi ambayo sio makubwa kwenye maoni ya watu. Watu wanavyoyaona ni madhambi ambayo ni madogo, ni makosa ambayo ni madogo. Walakinahu kabirun wa adhimun inda Allah, lakini makosa haya ni makubwa na mazito mno kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na ndio ambayo yamepelekea waja hawa kuadhibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na kama ilivyokuwa sahihi, hawa wanaadhibiwa ilikuwa ni masahaba miongoni mwa masahaba zake Mtume sallallahu alayhi wasallam, na ilikuwa ni Waislamu vile vile waumini. Waliyadharau wakaona ni ya kawaida, lakini yakawa ni sababu ya wao kuweza kuadhibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kitu cha kwanza ndugu zangu katika imani, katika hii hadithi fihi dalilun ala ithbati adhabi alqabr, kuna dalili ya kuthibitisha uwepo wa adhabu ya kaburini, ya kwamba sio jambo ambalo linasimuliwa tu kama anavyosema kwani ushai kwenda huko ukashuhudia, bali ni jambo ambalo lipo na uthibitisho wake ni haya maneno yake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwani ingekuwa adhabu ya kaburi haipo, basi asingesema maneno haya na wala hangewashuhudia masahaba zake hawa wawili wakiwa wanaadhibiwa. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, sanu'adhibuhum marratayn thumma yuradduna ila adhabin adhim. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, sanu'adhibuhum marratayn, tutawaadhibu mara mbili, thumma yuradduna ila adhabin adhim, kisha atarudishwa wao kwenye adhabu ambayo ni kubwa zaidi na yenye kuumiza. Yaqulu al-Hasan al-Basri rahimahullahu ta'ala fi tafsiri hadhihi al-aya, sanu'adhibuhum marratayn, ay adhabu ad-dunya wa adhabu al-qabr. Allah anasema sanu'adhibuhum marratayn, maana yake marratayn yani adhabu mbili, adhabu dunia, adhabu ya hapa duniani wakiwa hai. Allah subhanahu wa ta'ala atawapatia adhabu tofauti tofauti, maradhi, ukame na yanayofanana na hayo. Allah subhanahu wa ta'ala atawaadhibu watu hao. Adhabu nyingine ya pili, adhabu al-qabr, wataadhibiwa kwenye makaburi yao pindi watakapokufa na kuzikwa, wataenda kukutana na adhabu ya pili hiyo. Kisha thumma yuradduna ila adhabin adhim, kisha watarejeshwa kwenye adhabu ambayo ni mbaya zaidi pindi watakapofufuliwa siku ya Kiyama. Allah subhanahu wa ta'ala atawaingiza kwenye adhabu ya kudumu, adhabu ya moto wake siku hiyo ambayo haina mashaka. Ndugu zangu katika imani, jambo la adhabu al-qabr ni jambo ambalo lipo na limethibiti kwa aya nyingi mno katika Qur'an na vile vile katika ahadithi zake Mtume sallallahu alayhi wasallam, na ni jambo ambalo halina wasiwasi ndani yake, na ndio maana hawa wakawa wanaadhibiwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam akawasikia wakiadhibiwa. Na hii ni hasa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hakuna mwingine yeyote ambaye ana uwezo wa aina hiyo ya kwamba apite kwenye makaburi na aanze kusema kwamba watu hawa wanaadhibiwa. Hili jambo alipewa Mtume sallallahu alayhi wasallam pekee. Vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallam anatueleza, anasema, lau ta'lamuna ma a'lam la dhahiktum qalilan wala bakaytum kathira, laiti mngalijua nyinyi yale ninayoyajua mimi, mngekuwa mnayajua yale ambayo mimi ninayajua, la dhahiktum qalila, basi mngecheka kidogo mno, wala bakaitum kathira, na mngelia sana. Kwa sababu Yale anayoyajua Mtume sallallahu alayhi wasallam ni mazito mno mpaka kuweza kumshuhudia anayeadhibiwa kwenye kaburi na kusikia namna anavyoadhibiwa. Na imethibiti kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwa amesema watu wakiadhibiwa ndani ya makaburi basi wanyama wanakuwa wanasikia, kwa sababu hawawezi kusema kitu gani wanachokisikia, ndio maana wanasikia. Laiti wanadamu tungesikia namna ya ambavyo watu wanaadhibiwa kwenye kaburi, basi tungekesha kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndani ya hii hadithi, kitu cha kwanza kabisa uthibitisho wa kuwepo adhabu ya kaburini, na jambo ambalo halina shaka. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia tukiswali, tukifika kwenye tahiyatu ya mwisho, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na adhabu ya kaburi. Wama yu'adhabani fi kabirin, na wala hawaadhibiwi kutokana na madhambi makubwa. Wao waliyachukulia ni madogo, lakini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni makubwa. Amma ahaduhuma, ama mmoja wao, fakana la yastatiru min albaul, alikuwa hajistiri kutokamana na mkojo. Qala ba'dhu ulama, wamesema baadhi ya wanazuoni, la yastatiru min baulihi ay yabulu fayakshifu awratahu amama an-nas inda baulihi yati ila almawadhi'i allati fiha an-nas wala ya'manu an-nadharu an-nas wala ya'manu linadhari an-nas fayakshifu awratahu wa yaqdi hajatahu duna haya'in min Allahi wan-nas. Mtu huyu hajistiri kutokamana na haja yake ndogo. Wanasema baadhi ya wanazuoni ya kwamba anajisaidia haja ndogo, anaufungua uchi wake, utupu wake mbele za watu, haogopi lolote wakati wa kujisaidia. Anakuta watu wamesimama kama hapa amekaa, yeye anasimama, anatoa mtanimbo wake, anakojoa bila kuona haya ya mtu aina yoyote. Au anaenda katika maeneo ambayo ana watu, amepita sehemu kuna watu wamebanwa na haja, yeye hana habari, anasimama tu anajisaidia, alafu anaendelea na safari yake, wala haoni haya wala aibu kumwonea Allah subhanahu wa ta'ala, wala vile vile kuonea hawa watu ambao wanamshuhudia akitekeleza jambo lile. Hii ni baadhi ya kauli za wanazuoni wakiongelea juu ya jambo hilo, kutojistiri kutokamana na haja ndogo. Na wengine wakafasiri maneno haya kwa kusema la yastatiru min albaul, hajistiri kutokamana na mkojo, ya kwamba akienda kujisaidia mtu huyo anaacha haja yake ndogo ile inaingia kwenye nguo zake, yani inaruka kwenye nguo, kwenye suruali na nguo nyingine, inaingia kwenye miguu yake na wala hajali. Akitoka hapo, suruali ile aliyovaa, bukta ile aliyovaa, kanzu ile aliyovaa, hiyo hiyo anaenda kuswalia, anaenda kutekeleza ibada, kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ikapelekea yeye kuweza kuadhibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu amefanya ibada na hali ya kuwa haipo tahir. Na miongoni mwa masharti ya swala ni at-tahara, ni usafi. Mtu lazima awe msafi kuanzia kwenye mwili na nguo zake na sehemu. Lakini mtu huyo mwili wake ukawa haupo tahara na nguo zake zikawa hazipo tahara, na akasimama kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Ibada hii Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kuikubali. Na zipo hadithi nyingi tu ambazo zinaongelea swala hili. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, hii haja ndogo inachukuliwa poa, yani inadharaulika. Mtu anaenda tu kujisaidia haraka haraka na kutoka, nguo yake imechafuka, imeingia haja, yeye hajali, Akitoka nguo hiyo hiyo anaingia nayo msikitini. Kumbuka ya kwamba swala ya mtu haianzii pale anapoingia msikitini na kuwekania kama anavyodhani baadhi. Mtu anaingia msikitini anafunga swala ndo aanze kutamkania na waitu sijui salatu na kadhalika. Hii hamna, bali swala ya mtu inaanzia akiwa kule kujisaidia. Akienda kujisaidia kule, swala yake inaanzia kule. Akiharibu kule, akija hapa anakuwa hana chake. Lakini akitengeneza kule vizuri, akatoka kule amechukua udhu vizuri, amejisaidia vizuri, najisi hazijamgusa, akachukua udhu kama alivyoelekeza Mtume sallallahu alayhi wasallam, akaingia msikitini akaswali swala aliyofundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam, hapo mtu huyo ibada yake itakuweza kukubaliwa. Lakini ukaharibu huko na ukaja hapo ukasomania, swala yako itakuwa haipo vile vile. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, ndio maana Mtume alayhi salam akasema, amma ahaduhuma fakana la yastatiru min albawl, ay innahuma la yu'adhabani wama yu'adhabani fi kabirin, hakika ya hawa wawili wenye kuadhibiwa na wala hawaadhibiwi kutokamana na makosa yaliyokuwa makubwa. Kwa wao wanaona ni madogo, lakini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni makosa ambayo ni mazito. Amma ahaduhuma fakana la yastatiru min albaul, ama mmoja wao alikuwa hajistiri kutokamana na haja yake ndogo, ilikuwa ikiingia kwenye nguo zake, alikuwa hajitaharishi vizuri, kisha nguo hizo hizo anakuja kufanya nazo ibada kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi iliyokuwa sahihi, uogopeni mkojo, iogopeni haja ndogo, kwani watu wengi wanaadhibiwa kutokamana na haja hiyo ndogo kwenye makaburi yao. Lakini sisi mtu unakuta anaingia kule fasta fasta, yani anaingia anatoka, anachukua udhu, anakuja kuswali. Wakati anachukua udhu bado haja yake ndogo inadoda, matone madogo madogo yale yanaingia kwenye nguo, kisha nguo hiyo hiyo anakuja kuswali nayo. Hatuoni kwamba tutaingia katika miongoni mwa wenye kuadhibiwa katika makaburi yao ikiwa tutaondoka katika hali hiyo? Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tuwe na tahadhari mno na tuwe waangalifu mno juu ya swala kama hili, juu ya jambo hili, na kuweza kuangalia haja ndogo, kwani huenda ukaidharau na siku ya kiyama ikawa sababu ya wewe kuadhibiwa, na pindi utakapozikwa ikawa sababu ya wewe kuweza kuadhibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum min al-ayati wa dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Usikum wa usi nafsi bitaqwallahi azza wa jalla faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu katika imani, nahusia pamoja na kuhusia nafsi yangu kwa mara nyingine kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hawakufaulu isipokuwa wale wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu sallallahu alayhi wasallam, wa amma al-akharu fakana yamshi bin namima. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ama mwingine, kaburi la pili, na mtu anayeadhibiwa ndani ya kaburi hilo, yeye alikuwa ni mtembezaji umbea. An-namima maana yake ni nini? Hiya tafriqu baina an-nas wa iqa'i ash-shahnai wal-baghdha'i baina al-mu'minin, wan-nammam yufarriqu baina an-nas. Neno namima maana yake ni kutenganisha baina ya watu, baina ya Waislamu, na kuweka baina yao chuki, ukawa sababu ya wao kuweza kuchukiana, ukawa sababu Ya watu wale kuweza kutengana na kuwa mbalimbali. Jambo hili huyu ambaye anaadhibiwa alichukulia ni jepesi, ni la kawaida, lakini kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala swala lile ikawa ni zito na ikawa sababu ya yeye kuweza kuadhibiwa ndani ya kaburi lake. Na siku atakaofufuliwa ataenda kukutana na adhabu ambayo ni kubwa zaidi kuliko hii aliyoiacha hapa kwenye kaburi. Ndugu zangu katika imani, hili jambo ni jambo ambalo limedharaulika mno, hali ya kuwa limekuja na maonyo makubwa mno, na malipo yake ni mabaya na ana hasara kwa ambaye anafanya jambo hili. Katika hadithi nyingine iliyopokewa na Abi Huraira radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam atadruna mal ghiba? Qalu Allahu wa rasuluhu a'lam. Qala al-ghibatu dhikruka akhaka bima yakrahu. Qila afara'aita ya Rasul Allah in kana fi akhi ma aqul? Qala in kana fihi ma taqulu faqad ightabtahu wa in lam yakun fihi ma taqul faqad bahattahu, au kama qala alayhi salatu wassalam. Abi Huraira radhiyallahu anhu anatusimulia, anaeleza ya kwamba Mtume wa Allah sala na salam ziwe juu yake amesema, atadruna malghiba, je, nyinyi masahaba zangu mnafahamu ni nini ghiba? Je, mnaufahamu ni upi umbea? Qalu, wakasema masahaba Mtume, Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah pamoja na mjumbe wake pamoja na mtume wake ndio wenye kujua ni nini ghiba. Qala, mtume akasema, alghibatu, ghiba ama umbea kwa lugha ya Kiswahili, dhikruka akhaka bima yakrahu, kumtaja ndugu yako kwa mambo ambayo akiyasikia anayachukia, yatamchukiza. Qila, ikasemwa miongoni mwa masahaba aliyokuwa pale, mmoja akanyanyua sauti akasema, ya Rasulallah, ewe mjumbe wa Allah, afaraaita in kana fi akhi ma aqul, je, waonaje ewe mtume ikiwa kwa ndugu yangu anayo yale ninayoyasema, je, nitakuwa mmefanya nini hapo? Faqal, akasema mtume alayhi salam, in kana fihi ma taqulu faqad ightabtahu, ikiwa anayo yale unayoyasema juu yake basi utakuwa umemsengenya. Wa illam yakun fihi ma taqul, na ikiwa hakonayo yale unayoyasema juu yake, faqad bahattahu, utakuwa umemsingizia. Na mambo yote mawili ni mambo ambayo ni mabaya, ndugu zangu katika imani. Kusengenya na kusingizia ni mambo ambayo ni mabaya. Ukisengenya ukaeneza maneno baina ya watu, huenda ukavuruga watu na ukaacha watu wakaacha kupatana kupitia ulimi wako. Na ukamsingizia mtu, huenda kupitia kile ulichomsingizia ikawa sababu ya mtu ule kuchukiwa na watu, kuonekana ni mtu mbaya, ukamfanya mtu ule akakutwa na majanga kupitia ulichomsingizia. Kwa hiyo kati ya hivi vitu viwili hakuna ambacho ni kizuri, ndugu zangu katika imani. Vyote viwili ni ambavyo vinapaswa sisi kujiweka mbali navyo na sio kujiweka karibu navyo na kujifungamanisha navyo kwenye maisha yetu, kwani ni mambo ambayo yatapelekea sisi tukaja kuadhibiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, tukayadharau ikawa sababu ya kuadhibiwa ndani ya makaburi yetu kama walivyoadhibiwa hao wengine ambao Mtume sallallahu alayhi wasallam aliweza kuwasikia akiadhibiwa. Ndugu zangu katika imani, Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam juu yake anasema, la yadkhulu aljannata namamu, hatoingia peponi mtu mbea. Hadithi hii sahihi, Mtume anaeleza maneno haya, mtu anayejihusisha na kusambaza maneno baina ya watu, mtu anayejihusisha kuchonganisha baina ya watu, kuchukua maneno huku na kupeleka kule, mtu huyo Allah subhanahu wa ta'ala hatomuingiza katika pepo yake. Ndugu zangu katika imani, mujtamaa wetu wa sasa, hili ni jambo ambalo tunalo na tunatembea nalo na tunalitekeleza. Yote mawili yaliyokuwa katika hadithi hii ni mambo ambayo tunayafanya. Tukiangalia upande wa kutojistiri kutokamana na haja zetu, jambo tunalo. Ukitembea huko mtaani unakutana navyo vitu kama hivi. Unaweza ukapita njiani mtu mzima kabisa na familia yake, unamkuta anaenda kusimama njiani hapo kwenye shamba la mtu, anatoa mnyororo wake anakojoa. Watu wanapita hapo, wanawake na wanaume na watoto, wala hana aibu, na anaona ni jambo la fresh tu kawaida. Akitoka pale nguo ile ile unakuta alikuwa akija msikitini, akija hapa anakuja anaswali, anaona swala yake imekubaliwa na anatarajia kupitia swala ile ataepushwa na Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na mambo machafu na maovu. Wapi na wapi jambo kama hili? Tukiangalia katika jambo la annamima, ni jambo ambalo limeenea, si kwa watoto wala watu wazima, si wanaume wala wanawake. Jambo hili lipo kwenye vijiwe vya kahawa, kwenye vijiwe tofauti tofauti. Utakuta watu wamekaa wanamuongelea mtu, wanaongelea jambo fulani ambalo hata haliwahusu. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika Qur'an, wala yaghtab ba'dukum ba'dha, na wala wasiwasengenye baadhi kuwasengenya wengine. Ayuhibbu ahadukum, je, anapenda mmoja wenu an yakula lahma akhihi maita, ale nyama ya nduguye, aitafune nyama ya nduguye ambaye ni maiti. Yani umefiwa na ndugu yako, alafu baada ya kwenda kumzika ukamweka kwenye meza ukaanza kukata steak by steak, yani unakula nyama zake. Fakarihtumuhu, jambo hilo mnalichukia. Hakuna ambaye anataka jambo hili liweze kutokea. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala amepigia mfano wa anayesengenya na kueneza maneno baina ya watu yasiyokuwa na kweli. Mtu huyo ni sawa na anakula nyama ya ndugu yake, tena ndugu yake ambaye amefariki. Ndugu zangu katika imani, mtu ambaye ana sifa hii ya namima ni mtu ambaye ni mbaya mno katika mujtamaa. Anaweza akawa ni sababu ya watu kuweza kurudi nyuma, Uislamu kuweza kurudi nyuma kupitia nini? Kupitia maneno anaweza kuyasema. Ndugu zangu katika imani, nitawakumbusha hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyopokea Abi Huraira radhiallahu anhu, akielezea juu ya kulinda ndimi zetu. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika maana hadithi anasema tuzichunge nini? Ndimi zetu. Hakika ya mja anaweza akaongea maneno machache tu akayadharau akaona ni ya kawaida, lakini maneno yale au neno lile likafahamika na watu, likawa wazi, kila mmoja akalifahamu na kulitambua. Neno lile likaleta madhara katika mujtamaa wa Waislamu. Neno lile likawa sababu ya yeye kutupwa kwenye moto wa Allah subhanahu wa ta'ala, umbali zaidi ya mashriq na maghrib, kupitia neno moja tu uliloweza kulidharau likawa sababu ya wewe kuadhibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala Na kutumbukizwa ndani ya moto Allah subhanahu wa ta'ala, urefu ambao ni zaidi ya wa umbali wa mashariki na magharibi. Nafsi ya hadith kama sikosei inasema, innal abda la yatakallamu bil kalima ma yatabayyanu fiha yazillu biha fi an-nari ab'ada ma baina al-mashriqi wal maghrib, au kama qala alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, mambo ambayo tunadharau na tunachukulia poa kawaida, lakini yanakuwa sababu ya sisi kuja kuadhibiwa ndani ya makaburi yetu, na siku ya kiyama tukakutana na adhabu iliyokuwa kali zaidi. Nitawasimulia kisa kinachohusiana na umbea. Imepokewa kisa, mpokezi wake hana jina. Imepokewa kwamba mtu mmoja alipita sokoni. Alipofika sokoni kule akakuta kijana anauzwa, yani mtumwa anauzwa, anatangazwa mbele za watu, hana aibu yoyote isipokuwa kijana huyu ni mbea. Kwa kazi tu anachapa kazi kisawasawa, kwa kutii anatii kisawasawa, lakini kasoro yake kubwa ni umbea. Tu akadharau, akaona ni fresh tu, umbea tu. Akamnunua pale, akaenda naye nyumbani. Kufika nyumbani akakaa naye, akaishi naye vizuri tu. Siku ya siku baba mwenye nyumba hayupo, mfanyakazi mtumwa yupo ndani ya nyumba, kabaki na mke. Akamwambia mke wa bwanake, mama, nikwambie kitu, baba yani bosi anataka kuongeza mke mwingine, anataka kuongeza mke wa pili. Wewe hakupendi kabisa na anakuchukia, hataki hata kukuona. Akikuona anashikwa na kichefuchefu, anataka kutapika. Anamwambia mke wa bosi wake, lakini mimi nitakushauri ufanye jambo ambalo litakusaidia. Chukua kiwembe, ikifika usiku nenda chini ya shingo yake, akilala toa nywele kidogo tu, yani sehemu katika nywele zake zichukue. Kisha baada ya hapo kaa nazo zile nywele, itakuwa ni sababu ya yeye kufanya nini? Kuacha azimio lake ambalo ametaka kulifanya. Mke akafikiria akasema, da, niongezee mke wa pili. Kama ilivyokuwa wazi wanawake ni kuchukia jambo hilo, kuongezewa mke. Akafuata ushauri ule. Ilipofika kijana akamaliza jambo lake lile, ashamueleza mke wa bosi wake, akatoka. Mke hapo kashachukua maazimio, kaenda kanunua kiwembe kikali kweli kweli, anasubiria time zifike. Katoka mdogo mdogo akamfuata bosi. Bosi, ye kwambie kitu bwana. Ehe. Mama nyumbani kule kapata mtu mwingine bwana, na wewe hakupendi kabisa, lakini anashindwa kukwambia, anatafuta njia ya kuweza kukutoka lakini hapati. Lakini nimefanya udadisi kidogo, nikajua kwamba anataka kukuua leo usiku, anataka kukuchinja. Na kama huamini, usiku ukilala usitega kama vile umelala, alafu muangalie kwa jicho side mirror, yani mchungulie. Akija utamuona kwenye mkono wake kashika kitu kikali, anataka aje akumalize. Kweli mimi akafikiria, da, ni kweli, hamna neno. Ilipofika usiku akasema ngoja nisidharau habari niliyoambiwa. Akatega kweli, achungulia na jicho moja, ameona mke wake huyo anakuja. Kiangalia kwenye mkono kweli kashika kitu kikali. Akasema ngoja sasa nitege kwamba nimelala, kumbe anatega tu. Mke alipokuja kachukua kiwembe, ataka akate shingo tu, yani atoe zile, kakamatwa mkono. Mume kwa hasira Akachukua kile kiwembe akamkata shingo nani? Mkewe. Yafika asubuhi, familia ya mke inakuja inamkuta mtoto wao amefanya nini? Amefiwa, amefariki. Kwa hasira akamuua mume kulipiza kisasi. Familia ya mume ilivyokuja, ndugu yetu kauawa, kukasimama vita baina ya nani? Ya familia zile mbili. Kukafa watu wengi mno zaidi kuliko wale ambao mmoja au wawili. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia alfitnatu ashaddu min alqatl, fitna ni mbaya zaidi kuliko kuua. Afadhali akakosa mmoja akauawa mmoja, lakini kupitia huu umbea na huku kuhamisha maneno ikapelekea fitna ikaenea na watu wakafa wengi bila sababu. Tamalizia kwa aya yake Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, atakapoajieni mtu mwovu na habari yoyote ile, basi iharirini habari ile, ichunguzeni, ifuatilieni, kwa sababu antusibu qauman bijahala, huenda mkawadhania watu ujinga, mkadhania watu kwamba watu wamefanya hivi, kumbe hawajafanya. Fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, mkawa nyinyi juu ya lile mlolifanya ni wenye kujuta. Laiti huyu mume angefanya uchunguzi kwanza juu ya yale maneno aliyoambiwa, hangetokea haya. Lakini moja kwa moja akamsikiza yule mtumwa ambaye aliambiwa kasoro yake ni nini? Ni mbea tu, lakini kazi iko vizuri, mambo mengine yote anafanya vizuri, kasoro yake ni umbea, akadharau. Lakini kupitia huu umbea na kuhamisha maneno kwake, ikawa sababu ya familia nzima kuweza kuvurugana, kuweza kuuana. Yeye yuko kando anaangalia. Kisa hichi kinatueleza kwamba annamima, mtu mbea, mtu mwenye kuhamisha maneno, ni mtu ambaye hafai katika jamii, ni mtu ambaye anavuruga baina ya watu, ni mtu ambaye anasababisha maendeleo kutokuwepo, kwa sababu atafanya kila namna kuchonganisha baina ya watu wasipatane, wasiweze kuaminiana. Matokeo yake watu wakaacha kuaminiana, wasifanye jambo lolote, kila mmoja akimwona mwenzake anamuona ni adui. Kwa hiyo khutba yetu ya leo inatuambia innahuma la yu'adhaban, hakika watu hawa wawili ni wenye kuadhibiwa. Wa kwanza ameadhibiwa ndani ya kaburi lake kutokamana na kudharau haja ndogo, na wa pili ameadhibiwa kutokamana na kutembeza kwake maneno. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'daka a'da ad-din wakhtim lana bil khairi minka ya arhamar rahimin. Allahumma ij'alna an nakuna min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana, walhamdulillahi rabbil alamin.
الله أكبر، الله أكبر.